Yes bana, karibu tuizungumze michezo kupitia Galaxi Media, sehemu pekee unaweza kupata tondoti ya kinifu wa taarifa za kimichezo. Mambo ni mengi, muda ni mchache, hilo halizuii sisi kuyazungumza masuala ya kabumbu. Jana kulikuwa na kikao kizito cha Simba Sports Club kuhusiana na mwenendo wa klabu yao. Nikaamua kumtafuta ndugu yangu Mwayombo Mpokeo, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, anijuze kile ambacho huenda kinaendelea, lakini kubwa kuliko ni wao kumtafuta kocha mpya ambaye atakuja kuliongoza gurudumu la Wanalunyas kuelekea katika mashindano mbalimbali. Kumbuka hivi sasa ligi imesimama, kwa hivyo wako mbioni kukitengeneza kikosi kurudi upya kunako mashindano ya klabu bingwa, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Kinda the Boss, akisha engo zinakuwa sawa. Kaka Mwayombo, uko poa?
Ya, mimi niko poa, sijui wewe.
Unyama kitambo kweli yani.
Fresh, unyama, kitambo sana ni. Kitambo, kitambo, kitambo.
Bwana, tetesi zinasemaje huko Wanalunyas?
Umemwona kwanza shemeji yako ule pale anapita. Shemeji yako ule.
Shemeji, njoo mara moja bana. Njoo mara moja.
Shemeji yako ule. Shemeji yako ule.
Vipi? Uko poa? Unaendaje? Ah, poa, tunakukuta basi hapo dakika 0.
Shemeji yako.
Eh bana, Mungu maua yanapendezesha dunia.
Yeah.
Na bana, tuanzie hapa. Simba Sports Club kwa upande wa kocha mpya, tetesi zinasemaje? Nani ambaye amemtolea macho? Je, kuna makocha kadha wa kadha ambao wametuma CV? Tunahitaji kusikia kutoka kwako, mzee wa ndani pia.
Kuna makocha wengi sana ambao wametuma CV kuja Simba, lakini Simba mtu ambaye walikuwa wamemweka kipaumbele ama jina lake lilikuwa juzi, yani watu walikuwa wanataka kumpa saini ni Mohamed Ahli. Huyu jamaa ni Mtunisia, ameshaanza kufundisha kwenye timu za vijana la RB Salzburg pale Austria, akatoka hapo akaenda Wolfsburg akawa kama sporting director, baadaye akawa kocha mkuu. Kwa hiyo hili ni jina ambalo ndo limetajwa sana. Kwa mujibu wa chanzo changu ni kwamba huyu ndio kocha ambaye hadi juzi Simba ndo alikuwa anazungumza naye kuhusu yani kuhusu issue za mshahara, yes, bonus zake ili aje kuwa kocha mkuu wa Simba msimu ujao. Kwa hiyo huyu Mohamed Ahli ndo alikuwa anaongoza kwenye ile mbio ya kuwa kocha mkuu wa Simba, lakini inaweza kabuma sababu mnaweza kuna vitu mkawa hamjaelewana, mwisho wa siku akawapiga chini akaenda sehemu nyingine. Pia Esperance Sportive de Tunis nao wamekuwa wakihitaji saini yake, lakini kwa mujibu wa kempu ya kocha mwenyewe wao walikuwa wanasema wanaona sehemu nzuri kwao kuja kutengeneza jina ni Simba, na kuna target ambayo watampa. Inakuwa nafikiri mkataba wake unakuwa kama ni miezi, wanaiangalia hii miezi 6 itakayosalia hapa, waangalie performance yake kimataifa na ligi, afu baada ya hapo sasa wanaweza kaja kukaa mezani tena. Kwa hiyo ndo issue ilikuwa hivyo, ama ndo issue ipo hivyo pale Msimbazi. Sasa unakumbuka kama nilivyosema juzi, nilirekodi kwenye mtandao wangu wa kijamii nikaandika nikasema kwamba Simba walikuwa wamekaa kikao kizito. Yes, walifungwa na Azam kama leo, siku ya pili yake Simba wakakaa kikao kizito na target yao walikuwa wanazungumzia issue ya nani ya kocha mpya na mwenendo wa timu yao, sababu hawajavutiwa na mwenendo wa timu yao, timu inafanya vibaya. Na kikao cha Simba kilikuwa kinalenga tu kwanza kutengeneza umoja. Simba umoja hakuna. Simba umoja hakuna. Yani tangu
Kwa hiyo neno lenyewe lile Simba nguvu moja ni kama lipo kwenye nembo tu.
babu Simba kulikuwa na nguvu mbili. Simba nguvu moja au uongo? Simba nguvu mbili. Simba kulikuwa na nguvu mbili kwa sababu maelewano hayakuwepo. Yani hawa wanawaza hivi, hawa wanawaza hivi. Kuna wale viongozi walikuwepo zamani pale kama unakumbuka walikuwepo Simba zamani wakakaa pembeni. Nao wanakuwa kama wanakuwa wanawakomesha hawa ambao wapo saizi.
Waliopo.
Yes. Kulikuwa na nguvu mbili. Sasa unajua nguvu mbili haziwezi kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo lazima muifute nguvu mbili, muwe na nguvu moja. Kwa sababu ile ukiangalia kwenye timu yao pale wameandika Simba nguvu moja. Ile nguvu moja kaka ikuwepo.
Haipo. Na ukimtizama labda kocha huyu ambaye anatajwa kwamba huenda akawa mrithi sahihi kwa upande wa Dimitar Pantev na kina Suleiman Matola, unaona takwimu zake zinakidhi hasa vigezo ama namna ambavyo Simba ukubwa wake ilivyo, unaona anatosheleza moja kwa moja.
Ami Simba wanatafuta kocha ambaye anafanana mfumo na Fadlu Davids. Huyu jamaa anafanana mfumo na Fadlu Davids. Ya Fadlu Davids alikuwa anacheza attacking football lakini yenye kudefend. Yaani anakupiga moja au mbili amemaliza mechi. Yaani hana ule muda wa kusema sio hata akisha kufunga goli anabadilika mapema sana. Anaanza kuzuia huko na kushtukiza. Ndio Simba wanahitaji kocha wa aina hii. Na ukiangalia sifa za yule Mohamed tangu akiwa US, yaani unaita Union Sportive Monastirene, unaifahamu, ishawahi kucheza na Yanga. Style yake ni hiyo. Akafundisha klabu Afrikeni, style yake ni hiyo. Na ndio maana hata Esperance nao wakawa wanavutiwa pia naye.
Wakati huu, kwa sababu kocha wao anaona kama hafanyi vizuri, kwa wanataka wamchukue naye aende kwenye timu yao, naye ni style, yani style ni hiyo hiyo. Ninakushambulia, nikishapata matokeo ninaanza kukusubiri sasa.
Nazuia
Ninaanza kuzuia, nazuia vipi? Maana midfield wangu watakuwa wanauchezea mpira, napoteza muda, ila siji kwa nguvu kwako. Na kusubiri uje, ukifanya makosa ni kuadhibu. Na ndio maana wakaamua kutafuta kocha kama wewe. Na pia ni modern football unajua. Na yule ni kocha kijana kwa sababu ana miaka 47 kwenye umri wa ukocha, miaka 47 sijui 45 ngapi, ndio unakuta hana muda mrefu sana tangu aanze kufanya kazi, kwa sababu ameshapitia huko kwenye timu za vijana. Kumbuka amestaafu soka, akapita timu za vijana, akaja kufika hapa juu. Kwa hiyo ni lazima watafute mwalimu ambaye anaendana na falsafa zao, na ndio maana wakawa wameenda kumgusia huyu mwalimu ambaye nimemzungumzia hapa, Mohamed Ahli, ambaye kwa watu waliokuwa wanafuatilia mpira ametokea kwenye ile academy moja nzuri sana pale Ulaya, academy ambayo imewatoa kina Erling Haaland, academy ambayo imetoa kina Patson Daka, kina Takumi Minamino na wengine wengi sana wamepita pale kwenye ile klabu ya RB Salzburg. Yes, kwa hiyo na huyu jamaa ametoka pale, na maana anaijua misingi ya kufundisha vijana. Yeah. Sababu yeah, unajua Simba ukiacha ujanja ujanja wa viongozi wao, mara nyingi unaweza kuona wanakuwa na idea nzuri, bwana, labda tutengeneze soka la vijana. Lakini sasa kibaya kitu kimoja, wanakuwa hawafiki mwisho. Kwa sababu ya nini?
uvumilivu au
So uvumilivu. Yaani wana watu pale Simba, unajua Simba ina watu wengi ambao kifootball, yani wao wapo Simba kupata maslahi. Ogopa sana Yaani unatoka mtu anayefanya kazi Simba ama mtu anayefanya kazi kwenye timu yote ya ligi kuu ya Tanzania, anatakiwa target yake kwanza awe kuendeleza mpira. Timu zingefanikiwa. Engineer Hersi namuona anakuja kufanikiwa kwa staili hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe anaupenda mpira. Yaani anautumia mpira kutengeneza jina. Na ndio maana kuna vitu anavifanya, ameanzisha ile academy ile, sio wanasema ya vijana, watu wakasema inawezekana. Mimi nikaa nasema inawezekana, kwa nini isiwezekane? Mpira gharama. Yaani mtu anakuambia sawa mpira wanacheza watoto wa maskini, ndio mimi sikatai. Lakini mpira duniani saizi gharama. Mfano nchi kama Uingereza, wale wachezaji wanaokuja kucheza mpira ni maskini wale, wanatoka kwao. Sio unakuta wazazi wao wana maisha.
hapana.
Nchi kama Spain, ukianza kufuatilia historia wale wachezaji kina Ramos kina nani, hata kama walitokea mtaani ni maskini wale. Wana maisha fulani hivi kwa sababu ya nchi ambazo wanatoka. Sasa hata sisi uwezo kaniambia mimi mpira mchezo wa maskini. Kwa lazima muwe na target. Tunapita hapa, tunapita hapa. Sasa Simba huwa wanakuwa na target hiyo. Lakini huwa inafeli kwa sababu ya kuwa na watu ambao kwenye chini yao kuna watu ambao hawajui wanataka nini. Lakini kama hicho kikao cha juu kitawasaidia, na kumbuka wanaenda kwenye mkutano siku chache zijazo, inaweza kuwatengenezea timu mpya na mwisho wa siku wakafanya vizuri. Lakini hizi timu za Kariakoo ukiona hamna umoja, hamtoboi.
Kwa hakuna mmoja watu watoboi. Sasa kubadilisha makocha, Yanga walifanya hivi, wakaweza kumaintain msimu uliopita wakabeba kombe, lakini msimu ulipoanza tuliona wakianza kuteseka, walihaha sana, anayekuja wanamuondoa, anayekuja wanamuondoa. Simba na wenyewe wanabadilisha gia angani. Fadlu ameondoka, kaja Dimitar Pantev, Pantev anaondoka, wanatafuta sasa hivi kocha mwingine tena. Hivi sasa yuko Matola anakaimu pale kama caretaker. Anakuja kocha mwingine. Hili linaathiri kiasi gani kwa upande wao, hata kama huyo kocha akija akiwa na ubora kiasi gani?
Au unajua kama kocha amekuja anaendana na falsafa za klabu na wale wachezaji waliowakuta wakawa wanaenda sawa na yeye anavyotaka, anatoboa. Pantev alipokuja Simba alikuwa na wazo zuri, lakini alikuwa anataka kuibadilisha Simba staili yake ya uchezaji. Shida ilianzia hapo. Umeona? Fadlu Davids kuna kitu alikuwa ameshakitengeneza. Yaani staili ya kwake yeye alikuwa anaiamini yeye. Na wachezaji wote wale pale walikuwa na shine kwenye staili ya nani? Ya Fadlu. Na Fadlu ndo alisajili wachezaji. Kwa kama amesajili yeye wachezaji, ina maana wanawatumia kwa staili anayoitaka yeye. Sasa wewe unapokuja kuanza kubadilisha utoboi. Kwa hiyo ili ufanikiwe, mfano kama Yanga sasa hizi wamemleta huko kocha wa Angola huyo aliotoka Angola, Pedro Goncalves. Amekuja kuwini kwa nini? Amerudisha mpira ule ule ambao Yanga wamezoea kucheza. Tunaona watu kana wana enjoy wale pale wanacheza. Lakini yeye mwenyewe angekuja akaanza kubadilisha staili kaka, watu wangemkataa. Na makocha wajanja huwa wabadiliki moja kwa moja. Mimi shabiki wa Liverpool, tunamuona sasa hizi tunamlaumu Arne Slot.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ametuletea mpira ambao hatujazoea sisi. Sisi tuliozoea tunapiga pasi 4 5, pasi 4 5, tupo golini, tumesha kufunga.
Mbele.
Mambo sio kupiga pasi 500 hakuna. Mpira wetu ni speed nini, lakini sasa hizi unaona ni timu kama imepoa, japokuwa kule ni Ulaya, Ulaya wanakuacha. Ulaya wana shida, Ulaya wanakuacha, unafanya unavyotaka wewe, mwisho wa siku uweze kuitengeneza timu yako. Lakini huku kwetu kaka haiwezekani.
Huku kwetu haiwezekani.
Unaiona wapi Simba sasa inapokwenda kuwa na kocha huyo mpya kuelekea mashindano haya? Ni wazi watatoboa kwa maana kwamba ligi kuu wataondoka nalo kama ambavyo kikosi kilivyo, au maana tunakumbuka klabu bingwa wamefungwa mechi zote mbili, wanahitaji kurejea kibabe.
Wafanye kazi ya ziada. Kazi ya ziada kaka. Hasa kule klabu bingwa kule. Kugumu sana kaka. Unajua kule ubaya Simba anacheza na Esperance.
Anakwenda kugeuka naye
Yaani zile mechi mbili anacheza na Esperance. Esperance msimu huu yuko vizuri sana. Umeona? Lakini dirisha dogo lile linakuja atasajili. Ina maana kuna watu wataongeza. Wanapokuja kucheza na Simba, Simba ili afanye vizuri, yani ili aone wake kupita klabu bingwa, kwanza aombe Petro Atletico ampige mechi zote mbili. Yule mtoto wa wapi yule?
yule wa Mali
Achukue yani ili Petro afuzu. Akishafuzu Simba wewe na unaufu anapokuja kukutana na huyu.
Esperance.
Awe na unafuu naye. Lakini huku klabu bingwa Simba na kazi ngumu sana kaka. Yaani itakuwa ni maajabu ya soka tu yanahitajika ili Simba fuzu.
Sawa, Simba wanatafuta kocha mwingine.
Kwangu mimi.
Kwako wewe Matola hatoshi?
Hatoshi.
Kwa nini?
Suli.
Na yupo siku zote pale.
Mimi wanatamani Matola angeenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Akae kocha mkuu.
Nje ya nchi ama ligi yetu hii.
Hata Ulaya. Hata Ulaya aende.
Sasa kama anaweza kwenda kufundisha Ulaya, kwa nini sio Simba tukapata hizo mbinu zikabaki hapa hapa Tanzania?
Fadlu Davids alikuwa Orlando Pirates. Lakini hakutoboa, hakupewa timu ya kuwa kocha mkuu. Alivyoondoka, amezunguka huko, sasa amekuwa mkubwa. Yule pale inabidi aondoke kaka. Yaani yule inabidi aondoke, mimi nakwambia, aende sehemu nyingine. Yaani mimi unasikia wakati Fadlu anaondoka, Fadlu anaondoka pale. Sasa nenda zake Raja. Angeondoka naye. Angeenda kupiga pale miaka miwili Raja. Kuna kitu anakuwa amekiongeza. Labda Fadlu ameshapata dili lake, ameenda zake Esperance, twende. Nenda. Haya bwana, labda timu ya Afrika Kusini kamuita Fadlu, bwana wewe Orlando njoo hapa, nenda. Ukitoka na bwana, sikiliza mzee, inatosha. So umeshapiga naye kama miaka 4 umezunguka naye, inatosha, mimi nakuwa kocha mkuu. Unakuja kuwa kocha mkuu kweli. Unatoboa. Sasa yeye Matola yupo Simba, kuna watu wengi sana walikuwepo pale. Umeona makocha wakubwa wamepita. Steven Van den Broek anatamba ligi kuu ya Ubelgiji huko. Kishingo wanamuita wale walikuwa wanamuita majina ya ajabu ya, lakini naomba mtazamaji anisamee wa Galaxy.
Ndio.
Sasa angalia wale wote wameondoka wamekuwa wakubwa tangu yeye aanze kuwa kocha msaidizi. Amini nakwambia, yani wakati anaanza kuwa kocha msaidizi na Fadlu Davids alikuwa kocha msaidizi. Fadlu Davids ameanzia Maltesburg kama caretaker, baadaye akaenda kwa mkurugenzi wa ufundi Orlando. Kipindi hicho Matola kocha msaidizi. Umeona? Baadaye Matola amekuja kuwa bosi, amekuja kuwa chini ya nani? Ya Fadlu.
Jafari.
Uoni maendeleo hayo? Matola ni kocha msaidizi Simba, Benni McCarthy anacheza mpira. Beni si ule pale yupo timu ya taifa ya Kenya saizi. Unamwona? Amefanya kazi Manchester. Wanakuwa yeye yupo pale pale, ina maana amelizika kuwa kocha msaidizi. Hiyo ni mbaya sana kaka.
Bana, naomba mimi nikushukuru kwa leo.
Unyama.